Hufanya tabia mbalimbali. Wengine wanapokasirika huvunja hata TV. Wengine wanapokasirika hupiga hata watoto. Wengine wanapokasirika huuma hata mtu akatoa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hizo zote ni tabia za hasira. Lakini wengine wanasema mamangu alikuwa hivi, babangu pia alikuwa hivi. Akikasirika kwa hilo boma, hakuna anayeweza kucheka. Nataka nikueleze ya kwamba unapokuwa na hasira, wewe unachukiana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maanake haikufanyi wewe uwe na urafiki na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema hasira inaweza kuwa tabia. Tabia za kila siku wewe unakasirika. Ndio maana unakuta watu ati mimi leo sina mood ya kwenda kanisani. Mimi sina mood ya ku. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ambaye ana mood swing, jua huyo ni mtu mwenye ana hasira. Anaweza kukuchekea leo na kesho asikuchekee.
Amen.
Ukajiuliza ni kitu gani kinachosababisha huyo asinichekee. Mood swing zinasababishwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama wewe ni mtu wa mood swing, mwambie Mungu akubadilishe, akutakase. Manake mood swing haziendi na Mungu. Tunataka uabudu wewe uko kwenye mood swing. Tunataka usifu wewe uko kwenye mood swing. Tunataka uombe uko kwenye mood swing. Mood swing inaingiliana wapi na mambo ya kiungu? Bwana Yesu asifiwe.
Haiwezi. Amen.
Ukikuta mwanamke ameoleka na bado ako na hiyo tabia ya mood swing, jua huyo anatumikia shetani katika kiwango cha hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana James inasema ya kwamba human anger does not achieve God's righteousness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira ya mwanadamu haitimilishi haki ya Mungu.
Amen.
Manake unapokasirika, mimi nilikuwa nikikasirika, nachukua fimbo natandika watoto. Lakini nikaja nikaketi nikajiuliza, kwani mimi ni beast kiasi gani? Kwani mimi ni mnyama wa aina gani? Kwa nini nipige mtoto wangu kwa makosa aliyofanya Peter? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hali ya kujioji nikaona Mungu ananibadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira inaweza kuwa katika tabia, ukaichukulia ni tabia ya kila siku, ukajua ni mwenendo wangu wa kila siku, lakini ikawa ni roho imepata nafasi ndani ya mwili wako.
Amen.
Iko katika mkono, iko katika tumbo, iko katika miguu, unatembea nayo, inaongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya hasira ushauri mtu lile la kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikasirika hata akiwa amenyamaza, roho ndani inaongea, huwa inampa mwelekezo vile atakavyofanya. Inaweza kuambia wewe kajiue, wewe kimbia, huyu mwanaume hastahili, wewe usiishi na hao watoto wanyonge wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya hasira ina kinywa. Roho ya hasira inakushauri. Roho ya hasira inataka uifuatilizie.
Amen.
Inapokuambia vunja TV unavunja. Utakuwa na TV tena wewe?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya hasira ina kinywa mama. Roho ya hasira inavunja ndoa. Mzee, una hasira mpaka unasema huyu mwanamke vile jana hakunihudumia, leo simpi pesa. Umesahau sio mwanamke peke yake, una watoto wako hapo nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho ya hasira isikukontrol. Roho ya hasira isifanye ukafanya maamuzi ambayo hayampendezi Mungu.
Amen.
Soma Psalms 37 chapter 37:8. Kwa nini tuzungumze kwa ajili ya hasira? Kwa sababu watu hawajui kwamba tabia ya hasira ndio inayofanya ndoa zinazoisha, ndio inayofanya huduma zinaisha. Nimekwazwa mimi na mama kanisa ameniambia nitoe 100 kila siku, 100 kila siku, mimi siendi.
Amen.
Umeacha kanisa ama hujaacha? Hasira imekukontrol ama haijakontrol? Imekunenea ama haijakunenea? Bwana Yesu asifiwe. Psalms 37
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Zaburi 37 mstari wa 8. Ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naambiwa kwamba don't give in. Yaani usiruhusu hasira. Usitende vile inavyotaka hiyo hasira.
Amina.
Inapokuambia mdunge kisu huyu, una mamlaka ya kiungu kusema kwamba sitafanya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote kilicho na kinywa ndani yako unaweza kukibadilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi niliona mama amekasirika mchana jua kali hilo, kwa sababu amekasirishwa na bwanake. Jirani akaja akampatia advice, akamwambia vile ambavyo bwanako amekufanyia, akaja akawasha moto hiyo hasira. Bwanako vile amekufanyia wewe, usiruhusu. Beba chako chako, nenda kwa mamako, kamweleze mama. Mwanamke jua kali lilivyokuwa lawaka hilo, akabeba vikombe, ana magunia mpaka magunia, vikombe vikawa vinaanguka chini. Mwanamke anamwambia nitakusaidia, nitakusaidia. Ndio anatoka kwa ndoa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alipofika kule hasira imeisha, akajiuliza sasa kilichonifanya nirudi huku ni nini?
Bwana akamwambia, unaona yale masaa uliotoka jana saa 6 watu wameketi pale mtaani kwetu, rudi hayo hayo masaa.
Amina.
Maze alirudi hayo hayo masaa, watu wameketi, vikombe vikianguka vile vile, vile vile, watoto wamevaa nguo chafu vile vile.
Amen. Amen. Amina.
Imekudhalilisha ama haijakudhalilisha? Hasira imekudhalilisha.
Nimekudhalilisha.
Manake vile vikombe vilivyoanguka, yule aliyekuwa akimsaidia akiviingiza kwenye gunia hakuwa.
Amina.
Alikuwa yeye peke yake sasa na watoto wake na manguo machafu, anarudisha tena hapo kwa Bwana. Bwana akamwambia, sasa umekuja saa 6, umefika, ningoje hapo mlangoni. Kila jirani na majirani na majirani na mazaidi ya majirani wakipita wanamuona wapi?
Mlangoni.
Wanamuona wapi? Hasira imesababisha ama haijasababisha?
Mlangoni. Imesababisha.
Jamani, jamani, hasira inaibisha.
Amen.
Naambiwa don't give in kwa hiyo anga.
Amina.
Anga, hasira inasababisha. Hasira inakufanya mpaka unamvua huyo. Unaona mama Wamboi yuko hivi amevaa nguo smart. Hasira inambadilisha huyu mamake Wamboi. Unamtoa hizi nguo unaziweka kando. Unambagua, unambagua, unamdhalilisha katika moyo wako na huku uongei na mtu. Hiyo ni kazi ya hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jamani, hasira. Hasira kwa mtu mwenye ameokoka. Hasira inakutoa katika huduma wewe.
Amina.
Hatunasema tu alikuwa amenikosea, mimi nikaona heri nimnyamazie. Hapana, uliponyamaza kwa kinywa cha nje, je, kinywa cha ndani kilisema nini wewe?
Amina.
Kinywa cha ndani kilikwambia usiongee naye tena, usimsalimie, huyu si mtu mzuri, hastahili huyo. Kinywa cha ndani kilinena kikakufanyia maamuzi. Kilipokufanyia maamuzi ukafanya kulingana na kinywa cha ndani kilivyonena. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umetoka katika mipaka ya Mungu ama hujatoka?
Umetoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usiruhusu hasira. Hasira itawale. Hasira ijae ndani ya moyo wako. Hasira ndio unakuta mtoto wa nyoka ni nyoka. Sumu ile ile ambayo nyoka ako nayo ndio ile ile mtoto wako akufanya nini?
Atakuwa nayo.
Huwezi sema mimi nina hasira nikipiga mtoto nataka kumuua, alafu mtoto wako ambaye akose kuwa nayo hasira. Atakuwa nayo mpaka aje apate ufahamu huko mbeleni aseme ili tendo ili si zuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hasira. Soma katika kitabu cha Ephesians chapter 4 26 to 27. Hasira haiwezi kutenda haki. Haiwezi hata siku moja. Ephesians chapter 4 26. Waefeso 4:26 mstari 26 mpaka 27.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 26 inasema, mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka.
Amen. Amina.
Amen.
27.
27 inasema, wala msimpe ibilisi nafasi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naambiwa hasira yako jua lisifanye nini?
Amen. Lisichwe.
Unaona sisi wa mama, hiyo hasira tunajua tunaongea kuhusu nini. Sisi tunakwazwanga na tunakwazwanga si wakati tunakula, wakati tunataka kulala. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndo time tunakwazwangwa kwazwangwa tu hapo.
Amen.
Sasa mwanamke mjanja akiwa anajua hili neno, haweki paka akaamka nayo.
Amen.
Haweki, anatafuta mbinu ku sweet talk. Ile mwanamke anaambiwa na maneno matamu. Maneno matamu unalainisha unalainisha mpaka kitu kinakuwa sawa.
Sawa.
Kinakuwa sawa. Alafu ndipo unapopiga magoti unamwambia Mungu, leo hii nataka nikuone usiku wa leo.
Amen.
Ndipo unapomuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiruhusu hasira yako ikupeleke siku nyingine. Usiruhusu hasira yako imalize usiku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tuko na wanaume wazuri. Anaweza kuwa ametoka kazini, hakufanikiwa na haizi kuja kujieleza kwamba mimi leo sikufanikiwa. Unaanza kuona tu tabia ambazo hazifurahishi, ambazo wewe tayari zitakufanya ukasirike. Badala ajieleze, hawezi kujieleza. Anaanza kufanya vitendo tofauti tofauti ambavyo wewe vitakutoa kwa muzi, Vitakufanya ukasirike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama unamjua Mungu, usiruhusu bwanako afike mahali paka atoke katika njia za kiungu kwa sababu ya hasira.
Amen.
Sisi wanawake tunajua kusweet talk, acheni mchezo. Kuongelesha tu, kulainisha kitu na mdomo tunaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua kuongelesha mwenzako, jua kumtamkia maneno mazuri.
Amen.
Mwanzo sisi tuna ile akili ya kujua huyu mwanaume vile anavyoingia hakupata kitu. Si ndivyo?
Amen.
Tunajua, si lazima atuambie hakupata kitu. Akiingia tu akinokua mlango, mimi najua huyu wangu leo hakukuja na hiyo sukari niliyomuitisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninatafuta mbinu kabla hajatamka nimlete ili asinitoe mimi ambaye nimeokoka katika njia za kiungu. Lakini wewe unaruhusu mpaka hajakuataka.
Unaruhusu mpaka aje akutelee neno akwambia, kwani wewe babako huko kwenu kilichokutoka huko kwenu ni nini? Unajua wanakitukana, wanatukana pamoja na familia yao yenu yote. Wanakuambia kwani hicho kilichokutoka huko kwenu mpaka ujulilie sukari hapa kwangu ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wewe kitambo uje utamkie neno si linauma. Usiruhusu. Wewe mfate, muongeleshe maneno yanayoleta amani ili hasira isijae katika ile nyumba. Unapokasirikiana na mwenzako, wale watoto wanaona ile sumu inayotembea. Wanaanza kuchukiana hao wenyewe kwa wenyewe hata hapo ndani ya nyumba.
Amen.
Akichukua kalamu yao unasema mbona amechukua kalamu yangu? Hasira inaanza kuinuka ndani ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira ina control marriage. Hasira ina control uchumi, biashara ambayo uko nayo. Kwa sababu ya hasira huwezi kuwa umekasirika nyumbani ukakuja mahali hapa na mimi nikakosa kujua kwamba wewe umekasirika. Maana itaonyesha kwa uso kwamba huyu mtu amekasirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo inasema kwamba 26, if you become angry, do not let your anger lead you to sin. Kumaanisha kwamba hasira huelekeza mtu katika dhambi, hufanya mtu atoke katika njia zinazopendeza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikukwaza, obvious kuna change. Kuna ile change ambayo nje yaweza kuwa haijaonekana, lakini kwa ndani imeform tayari kile kitu ambacho kimetendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile kitu ya ndani ambayo imekasirika, ndani nje bado unaonekana kwamba kuna smiling face. Hapo una mamlaka ya kuicontrol ili isijitokeze kwa nje. Ploti watu hupigana ni kwa sababu ilifyumu ndani, na baada ya kufyumu ndani ikajitokeza kwa nje, wakaanza kuminyana. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu amekukwaza na bado iko ndani na bado uko na smiling face, una mamlaka ya kuturn over ukabadilisha ile atmosphere ya kiroho mwanzo kabla haijajitokeza kwa nje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niko na mbinu moja.
Amina.
Nimejizoesha kwamba mtu akinikasirisha, hata kama amenikasirisha kiwango gani, lazima tuketi tuongee. Lazima tukae tuongee. Nitakuita, utanielewa, hautanielewa, lakini mimi nataka nijieleze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu najua katika ile jambo inaweza kuwa nimesababisha wewe uende zaidi ya matarajio ambayo ulikuwa unanitarajia nayo, ama unishushe cheo niwe chini zaidi ya pale mahali ulikuwa umeniweka.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mimi hupenda kurekebisha. Ndio maana watu wengi wanasema mamake Adam haweki neno. Mimi siweki. Mimi siweki. Manake sina room. Huwa naongea tayari namaliza. Utanichukia, utanipenda, lakini hiyo ndio ilivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu unapoweka hasira ndani ya moyo wako, dakika tu nitaanza kufanya vitu ambavyo stahili. Kiti ni chako, nitataka niweke kitu ambacho hutaweza kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya hasira.
Amen.
Inasema kwamba hiyo 27 ya kwamba don't give the devil a chance. Yaani usimpe nafasi shetani. Shetani unampaje nafasi? Katika mawazo, katika kunena. Unajua kwa nini watu husengenyana? Ni kwa sababu aliweka jambo ambalo mtu fulani alifanya. Tena baadaye akaja akalitengeneza likawa katika hali ya ukubwa. Na ule ukubwa unatoka katika hali ya kumshusha mtu cheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ile hasira ambayo labda alifanywa mwaka uliopita ndio inasababisha leo hii anakusema vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usimpatie nafasi shetani ameze moyo wako.
Amen.
Usimpatie nafasi shetani achukue nafasi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wangapi tunaona wanaharibikiwa, wanaacha kazi ghafla. Anakuambia, huyo bosi naye leo kila siku kivyo ni kila siku ni hivyo tu. Ni basi naacha hiyo kazi. Na ndo ameacha, ndo ameacha. Leo hii wanateseka huko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hasira. Hasira ina mamlaka ya kukuweka katika kazi. Hasira ina mamlaka ya kukutoa katika kazi. Jua kuicontrol, maana najua hasira kitambo ije ijae mpaka ije ijitokeze nje. Huwa imefanya kazi kubwa wapi? Ndani.
Ndani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inapokula moyo, inapokula mawazo, inapokula akili, ndipo huku nje utataka kupigana, utataka kuteta, utataka kujionyesha wewe ni nani. Lakini hasira ikiwa tayari imefura kidogo, maana yake naambiwa hasira ukaa katika kifua cha mpumbavu. Unapojifuria furia ovyo ovyo bila mwelekeo, wewe ni nani?
Mpumbavu. Amina.
Hasira ni mtego wa shetani kukuharibia ulichokipanga ama unachokitarajia. Unapanga, mimi napanga huu mwezi nitanunua madera 5. Haya, mtu akwambie we nawe ni mipango yako hiyo. Hujalishi una 10 madera, haijalishi una 50 ndani, lakini umeamua kwamba mimi nitanunua madera mangapi? 5. Lakini kutokezee mtu akwambie we nawe huna mavazi mengine, kila wakati ni madera, kila wakati ni madera. Ni basi sitanunua basi. Maana Umeacha moja acha. Imekuharibia imejakuharibia. Aliyeharibu ni yule aliyesema ama ni wewe ambaye umefanya? Unaelewa jamani?
Amina.
Hasira inakuharibia mipango unayoipanga na hata kile ambacho unakitarajia. Wewe nawe basi umezaa sana, watoto watatu wote, tena bado wataka kuongeza tu.
Amina.
Bye, achia wenzako. Haya ni basi nitadunga hizo family plan. Umeharibu ama hujaharibu? Imekuharibia mipango yako. Wewe mwenyewe umetarajia watoto, lakini sasa mwingine ametokezea, una sasa. Wewe ndio unanilishia.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Hasira. Vitu vidogo hasira inakuamulia tu, unaona tu ni kawaida. Ni kawaida, si kawaida. Kwa nini ikuamulie kile ambacho hujakitarajia? Kwa nini ikuamulie kile ambacho unakipanga? Mimi mwenyewe nimeamua hii ndio nguo nitakayovaa, we nawe basi. Kila wakati tu nguo ni hiyo hiyo moja. Hata uoni aibu, ni basi naiacha. Unaiacha na mwenyewe umependa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira inakufanya utoke katika mahali ambapo ulikuwa na ikupeleke mahali kwengine. Na hata wengine walikuwa hapa mbele na sasa wako wapi?
Nyuma.
Kwa sababu gani?
Ya hasira.
Hataki kuonywa, hataki kuambiwa, hataki kuambiwa hicho unachokifanya ni kibaya.
Amina. Amen.
Anasema yeye basi waniona mimi tu kila wakati. Natoka narudi kule hata nione. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naombe yeye, na abudu yeye, na asifu yeye, kila kitu afanye
yeye.
Ameacha basi hivyo. Lakini ilianza kuwa ndani kitambo anze kutamka hivyo. Jua ilimezeka, ikakulika, ikachukua nafasi. Mkono wa hasira, miguu ya hasira, tumbo la hasira, kifua cha hasira. Mwisho akaona a sitamezea, na afanye yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira inakutoa katika cheo. Mungu alisema wewe utakuwa mwimbaji. Mungu anakutengeneza uwe mwimbaji kama Mke Adam venye ajue kuimba. Sasa anamtengeneza Mke Adam. Sasa unapochekwa unasema imba wewe Purity, imba wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku unanicheka, imba. Unatoka ama utoki? Purity anaimba ama haimbi? Umempa nafasi ama hujampa? Hasira inakufanyia maamuzi hata ya kiroho.
Amen.
Hasira inakufanyia maamuzi ya kimaisha. Hasira inakufanyia maamuzi ya kikazi. Hasira inakupatia nafasi. Vile ambavyo jana alininyima hiyo nyama, mimi leo naachemshia matunguja wote tunguja. Ni jambo tu la kwamba unaweza amua ukasema kwamba vile jana ilikoseka, acha leo tule ile ile kuku. Lakini kwa sababu una hasira ya kitoto na kipumbavu, unasema kwamba haya watakulayo mabiringanya ya kuchemsha bila hata tomato na chumvi wale. Pia wewe umejinyima nini? Kuku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira. Nimeiona mimi hasira.
Amen.
Hasira ikanifanya mimi nikakesha kitandani nalia. Peter akaja akaniambia, sikiza, sisi ni watu wa mjini, hatutishwi na
machozi.
Utalia tena wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kwamba wameyaona mengi. Wameyaona mengi.
Amen.
Ya weupe ya weusi, machozi. Kwa maisha wewe machozi yako fanya nini? Siku hiyo nilisema mimi mpumbavu. Nijikute nalia, utalia wewe Peter.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio ikawa ni mwisho. Ati nasema nikilia kidogo tu hasira inaisha. Inaisha wapi? Haiishi. Inabaki ndani, inajengeka, inajengeka, bado action tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Action ni kubeba mizigo na kurudi kwenu. Action ni kuacha watoto wako wateseke, mama wa kambo aje alee. Action ni watoto wako wapigwe mtaani waonewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wanawaambia kitu cha ukweli, sijui kudanganya. Hiyo maneno ambayo nimewaambia ndivyo alivyoniambia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira kwa tabia ya mwili huletea mtu madhara mengi sana. Kwa tabia ya mwili sasa. Tumeangalia hasira inayokaa ndani ya roho ya mtu, si ndio? Alafu sasa hasira inayoleta madhara katika huu mwili, tabia. Hivi tukiwa hapa tunaweza juana tu huyu ana hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma katika kitabu cha Galatians chapter 5 verse 11 to 21. Wagalatia 5:19 hadi 21.
Kwa uwezo wa Bwana, kitabu cha Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 19 inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. 20, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21. Husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kwamba hii ndio human nature. Hasira inapokutoa katika ndoa, obvious, tamaa za mwili zitainuka. Utamuona mzee kanisa, utamtamani. Manake uliacha wako hata bila kumtamani. Mwili utasema kwamba mimi nahitaji mwanamume. Na si yule wako, maana ulikosana naye, sivyo?
Amina.
Utatafuta mtu yoyote huko nje, utaanza kufanya matendo ambayo hayapendezi, na kilichokutoa ni wewe mwenyewe. Hukujiita mkutano ukajiuliza kwa nini mimi nafanya hili. Ukaona heri tu mimi, heri nijitoke, nijitoe. Heri mimi nitoke kwa huyu mwanaume maana ni mlevi. Heri nitoke kwa huyu mwanaume maana hanisikii. Heri nitoke kwa huyu mwanaume maana hataki kunisikiza. Wanawake wengine wanatoka kwa ndoa kwa sababu hataka kununuliwa nguo.
Amen.
Huyo bwana ana huo uwezo? Je, amepata ufahamu kwamba wastahili uvae nguo? Wengine hawana ufahamu kwamba bibi yangu astahili avae nguo. Hawana huo ufahamu. Wewe inakutoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa unaingia katika mambo machafu yasiyompendeza Mungu. Kanisani huonekani. Kwa ibada za katikati huonekani. Ni wewe nasikia leo amepatikana na kataiti kule. Nimemwona mamake Wamboe juzi, nilimwona Casablanca. Juzi nikamwona kule juu juu. Amepandishwa ndani ya bodaboda, amemshika kiuno mtu wa bodaboda. Tabia zisizompendeza Mungu zinaanza kujitokeza ndani yako.
Amina.
Zikianza kujitokeza ndani yako ni kumaanisha humpendezi Mungu. Hasira imechochea dhambi. Hasira imechochea uchafu wa kimwili. Na maandiko yanasema kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Leo hii mama Adam anaonekana amemshika mzee kanisa mikono. Peter yuko wapi?
Amina.
Walikosana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii inaonekana kwamba yuko huko vichochoroni kwenye mataksi. Anafanya nini huko na alikuwa anahubiri? Hasira ilimtoa kwa mumewe.
Amina.
Hasira imemfanya alewe. Hasira ilimfanya mdharau bwanake. Hasira inafanya mambo makubwa jamani.
Amina.
Hasira inafanya mambo mazito. Najua mimi sipendwi.
Amen.
Wivu unatokezea kwa sababu tabia za kimwili hizi. Wivu ni kitu tunajua kwamba huyu mtu ana wivu juu ya huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wivu unakutoa katika malengo ya kiungu. Jamani, tusimame katika utakatifu.
Amen.
Ondoa hili vazi la wivu. Mwambie Bwana, niondolee hili vazi la wivu.
Amen.
Ondoa uchafu ndani yangu. Maanapo unapokuwa na hasira unasema nitafanya kisasi. Kwa nini yeye alizini na mamake fulani na mimi nisizini na babake fulani? Tutafanya tit Sasa inakuwa hivi.
For tat.
Ndoa inakuwa na chuki, ndoa inakuwa na hasira. Na maandiko anasema, sijui ni kitabu gani, ya kwamba wewe mwanamke hata kama hujazini lakini uko katika hiyo preparation ya kufanya hilo tendo, mwanamume huinukwa na roho ya wivu na bado hujafanya. Maandiko anasema hivi. Kwa hivyo wewe unapojitayarisha kutoka nje, uvae vimini dress, uvae vimini skirt, yule mwanaume anaingiwa na wivu. Hujafanya lakini roho yake ina suspect kwamba yeye anafanya. Ndipo wanawake wengine wanapigwa kwa makosa ambayo hayapo.
Amen.
Lakini kulikuwa na tarajio kwamba atalifanya. Ndipo unakuta mwanamke yapigwa, hajazini lakini anapigwa kwa sababu kulikuwa na ile utarajio kwamba alikuwa atakaribia
kulifanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umeokoka kweli unamjua Yesu Kristo, hichi kitu kinaitwa hasira kisikontroli maisha yako.
Amen.
Wewe baba, wewe mama, hata umekasirishwa na bibi yako, labda usiku amekwambia mimi nasikia hichi kiuno kinaniuma, mimi leo naona hapana, hiyo katitu leo sitacheza. Wewe unamwambia wewe nitakuonyesha wewe. Asubuhi humwachii pesa, jiongezee. Anakuambia jiongezee. Mimi nitajiongeza maki Adam na sina kazi, najiongeza kivipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie kama kawaida. Mwachie kama kawaida. Mwanzo siku akiwa amekunyima na unataka mpatie hata nyingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpatie nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani.
Amen.
Wengine jamani ni mashetani hao wanaume. Mashetani, mashetani. Yaani kitu kidogo tu hata wewe mwenyewe unakiona kabisa hakikustahili akunyime hiyo pesa. Na ulikuwa unahitaji kabisa ulipie simu. Yaani ulikuwa unahitaji kabisa uokoe hiyo simu ya mkopo. Alafu ndo hakukuachia hiyo 100. Unasikiaje wewe moyo? Wasikia kukasirika. Mimi wanamwambia Peter hivi. Wewe Peter, fanya vyovyote ufanyavyo, lakini usikose kuniachia. Tutarekebishana, lakini ukufanya nini?
Usikose kuniachia. Maana kucheka kwangu ni hii pesa umeiacha.
Amina.
Na anajua kabisa. Ati kwa hivyo ulinipenda kwa sababu ya pesa. Ngambia kama ungekuwa una pesa ningekuwa nafanya nini hapa?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusidanganyane jamani. Ati huyu mwanamke anapenda pesa. Hata mama wewe. Si kwa sababu pesa anakupatia. Asingekuwa anakupatia wewe ungekuwa unasikiaje? Roho inahuzunika, huyu mwanaume hanijali. Mimi namwambia niachie baba, tukiwa tumekosana niachie tu, tutaelewana. Mwanzo mimi nakuongelesha vizuri paka anatoa hiyo 500 badala ya 200. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namuongeleshanga hivyo hivyo paka anakuta sawa mke wangu hakuna nini. Ilikuwa leo ni ngapi unataka?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amelegea kama mrenda. Anasema ilikuwa umesema ngapi? Nilikuwa nimesema 500 leo. Oh, sawa. Na ina mboga ya jioni? Haina. Bwana Yesu asifiwe. Na huwa haina kweli. Anasema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, hasira. Hasira isikufanye uvunje ndoa. Hasira isikufanye wewe uache huyo mume wako anayedanga huko nje. Mimi wanajipa moyo nasema ni kwa muda baba. Yajafika mahali hiyo miguu haiwezi inuka hiyo. Utakuwa unataka nikunyanyue nikuweke kwenye kiti, utakuwa naweza kusimama. Anasema haiwezi. Naambia tulia baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasira haisikii ushauri. Ati mtu anapokasirika tuseme leo mimi nampelekea ushauri Purity. Huaga hasikii. Hasikii kushauriwa. Manake tayari ndani ya moyo wake kuna maamuzi alishayafanya.
Amen.
Ndani ya moyo wake kuna vitu ambavyo alishaamua kwamba mimi nitafanya hivi. Kitambo mtu mwanamke abebe mizigo aende kwao akakae kwao, hasira ilishamwamulia. Alafu baadaye ukifika kule unajiona wewe ni mjinga. Mimi kuna mwezi wa 8 mwaka huo nilikuja hapa nikajaga mweleza pasta. Lakini hata baada ya kumueleza sikutosheka, nilibeba virago. Lakini nikajikuta nikajiuliza, nabeba hivi virago naenda upande upi? Roho ikaniambia uendi kwenu, unaenda kule kwa kina bwanako, uende ukakae huko. Nikasema sawa roho. Nikabeba virago, nikaenda nikaketi kwa mamangu Vya. Akaniuliza uko wapi? Nikamwambia namfanyia kazi mamako Vya, namtengenezea. Nataka amani ije, lakini nikienda kwetu hata nirudia huyu Peter. Kwa hivyo heri niende wapi?
Kwao.
Nikaenda kwao nikakaa na mamake. Akipiga simu kwa mamake, hello, unaendeleaje? Anamwambia mke wako yuko huko, alikuja na juzi huku mwachia pesa za unga. Anatuma ama atumi?
Anatuma.
Nalishwa ama silishwi?
Nalishwa.
Mwisho alipiga simu akasema unajua nini? Nimegundua dunia nzima hakuna mwanamke mwingine, ni wewe tu. Na kutumania taxi leo hii ikuchukue ikurudishe wapi?
Mombasa.
Niko ama siko? Si niko mpaka sasa.
Amen.
Hasira ingeniambia nibebe virago niende kwetu, mpaka leo ningekuwa wapi? Ningekuwa nateseka kweli kweli. Na nikawa nimeamua mpaka nimebeba birth certificate za watoto wangu. Nikawa nasema nikifika huko na wapeleka shule ya huko Bundu wakaosomee huko, hasira vile anavyoniambia. Lakini alipopigiwa simu akasema mke wangu, mimi nimejua nimekosea, njoo tuje turekebishe, hata hutakuja na pikipiki na kutumania ndinga. Ingia ndani ya ndinga ikulete wapi? Paka mlangoni, ananingojea. Anaambia nakungojea nikupokee hiyo mizigo, na usisahau kubeba makaa. Bwana Yesu asifiwe. Amani imerudi by force. Wewe mama, wewe mzee, unatesa mke wako kwa sababu ya hasira ya kwamba ati hakukuchemshia maji akakupelekea. Anakuambia mimi leo mkono wangu hauwezi kubeba hiyo ndoo. Chemsha baba, chemsha. Acha hasira ikutawale mpaka umfukuze mke wako wa miaka 10, miaka 7, miaka 3, hata mwaka mmoja. Jamani, hasira. Hasira ni kitu kibaya ama vipi? Hasira ni kitu kibaya.
Amen.
Hasira huharibu mafanikio. Mafanikio yako wewe mwanzo na mme wako. Unajua unapokujua kukontroli hasira katika ndoa, utajua kukontroli hasira kwa watu wengine. Maanake hapa tuko makabila tofauti tofauti. Huyu akinikwaza ni Mkikuyu, huyu ni Mkisii. Sasa huyu anikwaze, huyu anikwaze, hasira, hasira. Utaweza kubeba nyumbani kwako kweli? Hautaweza. Ukiweza kukontroli hasira katika nyumba yako, utaweza kukontroli hasira zenye wengine wanakuletea huku nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaweza kuishi vizuri. Kutakuwa na mafanikio katika ndoa yako. Kutakuwa na amani katika nyumba yako. Acheni kugombezana kwa vitu ambavyo havina petty petty things. Ati mtu anakosana na bwanake kwa sababu ile Colgate ile akubofya chini, alibofya katikati. Vitu vidogo vidogo, ati alibofya wapi?
Na alikuwa abofye wapi? Jamani, jamani wewe, jamani wewe, jamani. Hasira inakuinukia.
Amen.
Unamwambia wewe basi wewe. Kwani naongea uongo jamani? Si ni kweli hiyo? Kwa nini wewe ukubofya chini umebofya katikati? Hapa katikati. Basi maneno yanainuka mpaka bwana wa wenyewe haondoki na kula. Haondoki na breakfast ya asubuhi, anaenda zake wapi? Kazini na njaa. Kwa sababu mwanamke umemwambia bwanako, kwa nini hukubofya wapi? Umebofya wapi? Jamani, hasira wewe. Hasira kitu kibaya. Ukijiona kasirika na vitu vidogo vidogo, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Maanake hasira inakusababisha Colgate inavunja ndoa.
Amina.
Imagine mama akabeba na akaenda kwa paka leo kwa sababu ya nini?
Colgate.
Jamani, aibu. Wamama jamani, aibu. Wazee jamani, wewe unachukua. Mimi naongea kitu cha hakika kabisa. Yaani mtu baba huyu ametoa 500 akamwambia mkewe, chukua hii 500 ndio katafute change je kupatia pesa za matumizi za siku. Yule baba mama akakimbia mbio akijua kabisa yule mwanamke atakuja kumwachia pesa za matumizi ngapi? Manake amepewa ngapi? Alikuja akamwachia ngapi? 50. Yule mama akakasirika. Na jioni alipokuja hakuja na zile mboga. Akabaki vile 500 imeisha na 50 ambayo alikuwa amemwachia, akamwambia bibi afanye nini ajiongeze. Hasira ilienuka ama haikuenuka? Mama akabeba virago. Kilichoharibu ndoa ni nini? Kilichoharibu ndoa ni nini? Ni hasira. Kwa sababu ile ya shilingi 50 aliyesababisha nani? Bwana. Jamani, mtusababishe tuwaache. Msitusababishe sisi tujitenge na nyinyi. Msitusababishe sisi tutamani kwetu. Turudie vitanda ambavyo tujue kama tuliviacha miaka gani. Jamani, jua kutunza mwenzako. Mimi kinachoniweka kwa Peter ni pesa. Kinachoniweka kwake ni pesa jamani. Manake pesa inalipa nyumba, pesa inanilisha, pesa inanipaka mafuta. Sasa mimi jamani nikiketi kwake bila pesa jamani nitaishi vipi? We, patia mama Wamboi, Mama Stella pesa. Pesa atakuchekea huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpatie pesa jamani.
Ona venye amefurahi.
Unaona vile anacheka? Utacheka zaidi sasa baadaye. Sasa sikiza. Hasira hufanya maamuzi mabaya siku zote. Hasira hufanya maamuzi mabaya siku, haifanyangi maamuzi mazuri. Hata unaponyima mumeo, huwa ni maamuzi ameanza ndani, si ndio? Unakumbuka alinifanyia lini mchana. Sasa ile hasira inachipuka mpaka kwa kitanda. Jamani, jamani wa mama nyinyi jamani. Hasira wewe, hasira wewe. Usiruhusu hasira ikutenge na mumeo. Hasira ikuweke mbali na tendo la ndoa. Hasira ikufanye tumwambie basi wewe unakumbuka hata kitandani unamkumbusha hapo kitandani mmelala. Alafu baadaye ndio unamkumbusha kwamba unakumbuka wewe, unakumbuka kile kitendo wewe ulichonifanyia wewe, unakumbuka siku ile ukaniaibisha. Imagine. Hapo ni wakati wa ibada takatifu. Mungu akasema mtakuwa mili miwili bali mwili hiyo mwili mmoja lazima ukuunganike pamoja.
Mmoja.
Sasa hasira kwa nini inakutoa?
Amen.
Kwa nini hasira inakutoa katika hilo hilo hilo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira isikufanye umnyime mumeo. Hasira isikusababisha wewe muhudumie alafu mkumbushe baadaye. Sasa atakwambia nilijua kweli nilikosea, nisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru saa hii hapa kanisani pamenisaidia. Mpaka mume wangu akinituma dukani siku hizi anasema asante. Juzi nilikimbia nyumbani nikasema Yesu huyu mwanaume amesema asante huyu. Yesu amesema asante huyu. Bwana Yesu asifiwe. Neno dogo tu, lakini mimi lilinifanya nicheke.
Amen.
Asante. Semeni asante nyinyi. Hilo neno linabariki mkeo, lakini najiendea tu. Sema asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira haichagui jenda. Ati mimi ni mwanaume, mimi ni mwanamke, huyu ni mtoto, huyu ni kijana. Hapana, hasira iko kote
Kote.
Kwa nini mtoto akate lollipop mpaka anguke chini? Si ni hasira hiyo? Hasira haichagui jenda. Sasa sisi ambao tunaomba, tuangalie watoto wetu wenye ambao na tabia hizo za hasira katika nyumba zetu. Tujue kumalizana na hasira mapema. Kinachomfanya afifitike chini ni nini? Ni lollipop. Mwambie mwanangu, nataka Kama unataka lollipop si mbaya, lakini kwa sasa sina pesa. Si lazima ujiangushe chini ujigaragaze. Mueleze aelewe ili hasira isipate mizizi ndani ya maisha yake. Nanielewa?
Amen.
Hata Mr. Evans hapa yuko huku, bibi yake yuko lakini wana video, anamfanya nini?
Bara. Call.
Mwe mke wangu ninakuhitaji. Anajua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ana keep in touch. Unanielewa?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mapenzi ile inaleta amani jamani, inaleta upendo jamani, inaleta ushirikiano jamani. Tunachukulia ni vitu vya kipumbavu, lakini si vitu vya kipumbavu. Hasira ukaa katika kifua cha mpumbavu. Wewe mpumbavu ambaye uko mahali hapa, ambia hasira toka ndani yangu nisiwe mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unatembea na bwanako, mimi nakwambia kuna siku nilikuwa mpumbavu kweli kweli. Bwanangu akaniambia mimi sasa hii nitakuchukua nikupeleke Malindi, ukaone miji ya Malindi, ukale raha. Yaani ukajua sijui club nini. Mwanamke badala nifurahie kitu hicho, nakwambia shetani alichukua nafasi siku hata siku enjoy. Hasira ndani ya moyo, nakumbuka yale aliyonifanyia, alafu leo ananitoa nje. Nisijue ni pole hiyo, nisijue naambiwa pole. Mimi nikasema huyu mwanamume huyu ananifanyia hivi vyote vile vile alivyonifanyia juzi jana juzi juzi, tena sasa ananipeleka Malindi, nikaone wazungu, nikaingia kwa hoteli kubwa. Hoteli kweli kweli, chakula. Yaani ufanye kupiga simu ndio hiyo chakula itengenezwe kama hivyo sasa. Nakamuuliza mbona hatuendi sasa, imefika sema nimeoda kuchelewa na ni mpaka sisi tukifika pale tuko VVI.
P.
Nakwambia hasira nayo. Fika hapo nakwambia kamwangalia huyo mwanaume, nikamwona nikaona tu ni hypocrisy tupu tu hii ambayo ako nayo, lakini hanipendi. Nakwambia hata siku la kuenjoy mimi jamani najichukia. Jamani Mungu. Hasira unaweza kurithi. Usirithishe watoto wako hasira. Vitendo vyako vya hasira ambavyo ati wewe umegombana na bwanako, mtoto wako Chris anaona vile ambavyo mlisumbuana usiku, anaanza kunotice kwamba kulikuwa na shida kabla hujajieleza. Jamani, mtoto anaanza kumea kitu. Mzazi alivyo mtu ambaye hajielewi, anatamka maneno yasiyoeleweka mbele za watoto kwa sababu ya hasira na kitendo kilichofanyika usiku. Jamani nyinyi, jamani, hasira, mwambie wewe roho ya upumbavu, toka ndani yangu. Wewe roho ya upumbavu, toka kwa maisha yangu.
Amina.
Ile roho itatoka na itasikia. Mimi najutia, kwani sikufurahia sijui klabu nini huko. Nikapelekwa nakwambia huko juu, nakwambia ukanyagi chini, wakanyaga juu juu huko basi hata nilikuwa nacheka. Hiyo hasira ilikuwa imeniba. Jamani mimi jamani. Ha. Unaweza kushinda hasira. Proverbs 14:29. Proverbs 14:29.
Nasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Methali 14 mstari wa 29. Inasema, asiye mwepesi wa hasira anafahamu nyingi, bali mwenye roho ya hamaki hutukuza upumbavu.
Mnasikia? Hiyo roho ya kwamba umeambiwa neno tayari halijakupendeza, tayari ushachemka. Yule mtu wa ndani ashachemka na wa nje anataka kureact. Huwa yule mtu anaonekana mpumbavu kabisa. Lakini yule ambaye atakuwa ameongeleshwa neno ambalo hata halina maana, lakini ameketi amejituliza tu mahali, huyo mtu huyo onekana mwenye akili. Kwa hivyo unapokwazwa, unapotendewa neno lolote ambalo lililo na hasira, usitamani kureact. Tulia. Tulia, mwambie wewe pumbavu tulia. Wewe pumbavu ndani yangu tulia.
Amina.
Na hiyo roho hutulia. Alafu baadaye unapata mwelekeo katika lile jambo lililotendeka. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu. Usiruhusu. Maana unapofanya vitendo vya upumbavu, wenye hekima uketi na kukuangalia wakakuona vile ulivyo mjinga mbele za watu. Wanaketi tu wanakuangalia, jamani, hili jambo sikulitarajia kwa Beti anaye, lakini angalia amelifanya. Hata bwanake akitokeza mbele yake atasema nini? Hawezi kubali kama ni bibi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya tendo ambalo umelifanya.
Amen.
Kwa mfano usikie hapa, huyu na huyu ni jirani. Sharon na Jimson ni majirani. Leo hii tusikia kwamba Sharon ametoka akatukana watu pale kwa mtambo. Hata Jimson kama alikuwa anaenda kazini hataenda na hiyo njia. Atabadilisha njia kwa sababu ya kitendo kilichofanywa na nani?
Na mke wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tujue kutuliza hasira. Sisi wamama, acha kukuwa na hasira mpaka utaka kumnyanyua bwanako umuinue juu ya ukuta. Tulia, tulia, tuliza hasira. Si kwamba wewe peke yako ndio unakwazwa. Njoo je nikueleze baada ya kuenda nini tulikwaza na vipi. Nije nikueleze. Utajua kweli hilo lenye nakukasirisha hilo hata alistahili ukasirike. Yastahili tu ukae na utulie. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, mwanaume siku zote tarajia akupende, tarajia kukwaza. Hakuna tambarare. Tambarare ni kwa Yesu peke yake kama umelishikilia jina lake.
Amina.
Lakini kwa mwanaume mwenye ambaye umeumbwa nyama na nyama hivi hawezi. Lazima atakutekerenya mahali ukasirike mpaka utamani kama unaweza kumnyonga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Proverbs 16:32.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana.
16:32.
Kitabu cha Methali mlango wa 16 mstari wa 32 inasema, asiye mwepesi wa hasira ni mwema kuliko shujaa, na mtu aitawalaye roho yake kuliko mtu atekaye mji.
Amina. Naambiwa mtu mwenye utulivu, mwenye uvumilivu, yule ni zaidi ya yule shujaa mwenye mamlaka makubwa, mwenye uwezo wa kuua hata ndovu, mwenye uwezo wa kuua hata simba. Lakini wewe umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kitu cha ndani kina nguvu kuliko cha mwilini. Manake unapopigwa hasira imekusababisha ndani. Ukipigwa haumii ndani, unaumia hizi nyama za mwili. Kuwa mwerevu, tulia. Kuwa mjasiri, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Hasira inahitaji uwe na roho ya uvumilivu. La sivyo unaweza bobokwa lolote likatoka katika kinywa chako mpaka kila mmoja akastajabu, je, hiki kimetoka katika kinywa chake kweli? Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu hasira ikutawale. Usiruhusu hasira imeze moyo wako. Usiruhusu hasira ikule ndoa yako. Usiruhusu hasira ikupokonye mume. Kwani hiyo hasira ndio inasababisha bwanako anatoka nje. Unasema mbona anatoka? Mbona anatoka huyu? Wewe ndio umemtuma wapi? Na tunakasirika ovyo ovyo kwa sababu sijui amefanya nini, kwa sababu amefanya nini. Hapana. Tulia. Mimi hata mara zingine najifanya kipofu. Anaweza kuja hata saa 4. Sijaona kama mume wangu leo amekuja kuchelewa, sema usitake jua. Nikamwambia hata mimi sitaki kujua. Nipe. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi sifanye nini? Unataka kujua iweje? Wataka kujua ufanyeje?
Amen.
Wataka kujua utatue nini? Ama utaregesha masaa nyuma umfanyaje saa 2?
Haiwezi.
Haiwezekani. Mimi pia sitaki jua.
Kujua.
Nipe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
James 1:19. Kifungu chetu cha mwisho. James 1:19. James 1:19 nasema haujapata.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana kitabu cha Yakobo 1:19 inasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Amina. Uwe mwepesi wa kufanya nini? Ngoja niwaambie, kuna ile sikio ambalo linaonekana hapa na kuna sikio lingine la pili liko hapa ndani. Hata bwanako anapokudanganya ameanza kukupatia ile Kiswahili, wewe kuna sikio la ndani linasikia zaidi ya yale anayokueleza. Una uwezo wa kuamua mimi nakasirika ama sikasiriki. Una uwezo wa kusema mimi nitaact ama sitaact. Bwana Yesu asifiwe. Muhusishe Mungu. Hiyo hasira Mungu atakuondolea. Haijalishi imetumwa, haijalishi uliilea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko, atakutetea. Kama ni dhuluma, Mungu atakufanyia haki. Bwana Yesu asifiwe. Anasema remember this, my dear brothers and sisters, everyone must be quick to listen but slow to speak. Yani quick tufanya nini? Mrahisi wa kusikia. Yani slow to act. Yani huwezi ku reaction yako haiwezi onekana kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi hata jirani hakuja niambie mtoto wako amefanya hivi. Mimi najua tabia za yule mtoto akiwa ndani ya nyumba, lakini akiwa nje mimi sijui ana act vipi. Unanielewa?
Amen.
Mimi huketi hata kisha niita masaa mangapi anaeleza, mimi huketi kumsikiza. Nikishamsikiza baadaye nakuja ndani ya nyumba naangalia ile neno nililoambiwa leo. Mtoto hata maliza siku 3 ataliact pale ndani ya nyumba, atalifanya vile vile ulivyoelezwa na nani?
Na jirani.
Na jirani. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo utakapoliona na umemshika, hapo ndo una uwezo wa kusema mimi nitampiga ama nina uwezo wa kumkalisha nimwambie mwanangu vile umefanya si sawa. Ni kweli?
Amen.
Usio tu ametoka huko umeambiwa, ujue amekutungia, ujue ampendi mtoto wako. Unatoka huko tayari unakuja kumshika mtoto mashtai. Adamu wangu amekuwa mkubwa. Na kuanza kumwambia kwamba wewe leo nitakuonyesha mimi ni mamako. Amefanya lipi haelewi. Tabia za mtoto hazichukui siku tatu. Kama amefanya nje ndani ya nyumba atakuja zifaa.
Asifanye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mtaratibu. Usiwe mrahisi wa kuact. Usiwe mrahisi wa kutaka kurevenge. Usiwe mrahisi wa kuongea. Tulia. Tulia. Kuna wale ambao wakiwa wanaongea, anaongea na huku tayari anawaza. Kuna hao watu wako hivyo. Na kuna yule ambaye hawazi hapo kwa hapo mpaka akakae nyumbani ndipo baadaye mawazo yaje.
Yaje.
Na kuna yule ambaye anaongeleshwa, anaongea lakini anafikiria, nilikuwa nataka nikwambie kwamba lile ulilolifanya, alafu ananyamaza. Anafikiria tena baadaye ndo atamke kwamba lile jambo lililotenda juzi si sawa kamili kabisa, alafu tena anyamaze. Kwa hivyo jijue wewe katika mlengo gani. Usije ukajikuta wewe ni mwepesi wa kuongea ukasema tumia hekima, kumbe hutumii hekima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasira, madhara ya hasira hukosesha amani.
Mm.
Hukosesha amani, huharibu uhusiano na Mungu, pia na watu walio karibu na wewe.
Mm.
Hichi kifungu cha hichi cha hasira ukaa katika kifua cha mpumbavu toka katika kitabu gani?
Mm.
Natoka katika kitabu gani hichi cha hasira ukaa katika kifua cha mpumbavu? Proverbs chapter. Bwana Yesu asifiwe. Hasira. Mimi wanaona mtu akiwa amekasirika, hata mtoto wangu akifanya hizo hasira, mimi wanamwambia mwanangu, maandiko husema kwamba hasira ukaa katika kifua cha mpumbavu. Usiruhusu mwanangu uwe mpumbavu. Tulia mwanzo. Tulia mwanzo. Jitulize. Tafakari unataka kufanya nini? Fikiria uenda kuact nini, uenda kuongea nini huko ndio utoke. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu wa mbinguni hututetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusiwe wapumbavu. Tusikubali kuwa wapumbavu tuharibu ndoa zetu. Tusikubali tuwe wapumbavu tuharibu uhusiano tulio nao na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu cha muhimu kama uhusiano wako na Mungu. Lakini uharibu kwa sababu ya hasira kitu kidogo tu. Maana the moment unapotoka katika ndoa yako, umeruhusu mambo mengine yaingie ndani ya mwili wako. Umeruhusu vitu vingine vikukaribie. Umeruhusu uhusiano mchafu ukukaribie. Umekuruhusu wewe uende katika makundi mbalimbali. Sasa ukifika kule unamsengenya mumeo. Huwezi jua kama mume anapanga kukurudia, lakini akifanya hivi anakusikia wewe ulimsema juzi kule nje. Atakurudia kweli? Hawezi. Kwa hivyo tulia. Mimi nikabeba virago nikaenda wapi? Kwa mamangu vya. Nikaenda nikaketi huko. Wa kwangu. Kwa hivyo uwe mwepesi wa kusikiza. Usikilize anataka na nini, fanye nini. Ndipo ambapo uakti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mungu ni mwaminifu. Mungu anatupenda. Mungu si wa upendeleo. Ndio maana nataka leo tuondoe roho za hasira katika maisha yetu. Hasira isikumeze. Hasira isifanye ukasema mimi nachoka. Mbona naishi nyumba ambazo zina stima na watu wanaishi nyumba zenye ziko na stima huko nje? Kwa nini mimi peke yangu ndio nimelaaniwa? Huyu mwanaume hana maisha. Huyu mwanaume hanielekezi mahali popote. Hapana. Kila kitu kina mahali pake. Kila kitu kina wakati wake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuondoka kwa nyumba yako ambayo haina stima, ukataka ya kupangisha ambayo iko na stima lakini si ya kwako. Tulia pale pale.
Amen.
Wakati wa Mungu ndio wasawa. Naomba tusimame sote.
Mm.
Tusimame. Tafakari moyo wako, tafakari njia zako, tafakari mawazo yako, tafakari matamanio yako, tafakari mapenzi ya moyo wako. Wataka nini ili hasira isitawale moyo wako, ili hasira isitawale ndoa yako, ili hasira isichukue nafasi katika maisha yako. Mungu anaweza kukuondolea hasira. Aliweza kuniondolea mimi. Baada ya kuniondolea nilijiona mjinga kweli. Nilijiona kama sina akili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafakari tu ndani ya moyo wako.
Wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana zako, wanijua vyema Bwana, wanijua,
Vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, niko mbele zako.
wewe wanijua, Oh, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana, wanijua vyema Bwana,
Yetu Bwana, unatujua Bwana siku ya leo Bwana, umetuongea na sisi Bwana kuhusu Bwana madhara ya hasira.
Moyo usioweka akiba ya uovu, moyo usioharibu maisha yako, akupe moyo uliotakata, uliooshwa kwa damu ya Yesu Kristo, moyo uliosafishwa, ili usiwe mwenye hasira, ili usiwe mwenye vilipizi.
Tunakuomba Bwana ukatuonyeshe njia iliyo sawa Bwana, tusiwe Bwana na moyo wa hasira Bwana, utuondolee Bwana hasira za wanadamu, utuondolee Bwana ghadhabu ambayo Bwana inatufuata kama Bwana ni ghadhabu ya familia Bwana, utuondolee katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana akutakase. Elohim, unaweza, unaweza Bwana, hakuna Mungu kama wewe, Simba wa Yuda. Wewe ni mfalme wa wafalme Jehova, wewe ni Mungu mwenye nguvu na wa haki Bwana.
Bwana, tufanye wa kunyenyekea mbele zako, tufanye wa kuwa watulivu machoni pako, tufanye Bwana wa kutamani roho yako Bwana, wa kutamani moyo wako Bwana.
Na kuinua Yesu na kutukuza Jehova, maana Yesu una sababu juu ya maisha yetu. Baba, ukatutakase, ukatuoshe Bwana, kila roho za hasira Bwana ndani yetu ukaziondoe kwa jina la Yesu Kristo.
Tunakuinua Bwana, maana umetufundisha Bwana, tunakuinua maana umetuelekeza Bwana, uelekezi wako Bwana. Tunakuinua mfalme wa ajabu, hakuna kama wewe Bwana.
Katutakase Mungu mwenye uwezo, katusafishe mfalme wa wafalme.
Asante Bwana,
Asante Mungu wa rehema uliye juu mbinguni.
asante Bwana,
Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya mafundisho yako.
asante Bwana.
Ndio Bwana.
Bwana, unajua mioyo yetu
Ndio Bwana.
Yesu,
zaidi ya vile tunavyojijua sisi.
Oh yes.
Yesu,
Baba, unajua tabia zetu
Ndio Bwana.
unajua Bwana.
zaidi ya vile tunajijua sisi.
Yesu,
Bwana Yesu, naja mbele zako Bwana,
Ndio Bwana.
Yesu,
tunanyenyekea chini ya miguu yako
Oh yes.
Yesu,
tukiomba Mungu wa rehema ukaturehemu,
Ndio Bwana.
Yesu,
ukatutakase, ukatuoshe kwa damu yako.
tutakase Bwana.
Takasa Yesu.
Kila roho yote Masia ndani yetu, mfalme wa amani,
Yesu, Yesu,
Oh yes.
roho ya hasira, mfalme wa amani,
Oh yes.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ondoa, ondoa, ondoa.
haikutukuzi wewe Bwana. Ondoa ndani yetu Baba, ondoa hiyo roho Jehova, ondoa hiyo roho Masia, roho ya hasira iondoke, ihame pamoja na tabia zake, ihame pamoja na mienendo yake.
Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Roho ya hasira ihame ndani ya maisha yetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya huduma zetu. Roho ya hasira ihame ndani ya maisha yetu.
Yesu, Yesu, hama, hama.
Wewe roho ya hasira, hama ndani ya watumishi wa Mungu, hama ndani ya watumishi wa Mungu. Wewe roho ya hasira, unayetawala ndoa, unayetawala uchumi, unayetawala biashara, unayetawala familia, toka ndani ya maisha yetu, toka ndani ya maisha yetu, toka ndani ya waume zetu, toka ndani ya watoto wetu, toka ndani ya biashara zetu, toka ndani ya huduma zetu.
Yesu, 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 toka, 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 toka.
Wewe roho ya hasira, hama ndani ya maisha yetu.
Yesu, hama.
Wewe roho ya hasira, ondoka ndani ya maisha yetu, ondoka kwa nyumba zetu, ondoka kwa maisha yetu.
Yesu, ondoka, ondoka, ondoka.
Wewe roho ya hasira, hama kwa akili zetu, hama kwa midomo yetu, hama kwa maisha yetu, katika jina la Yesu.
Yesu, Yesu, hama, hama, jina la Yesu Kristo.
Mwenye uwezo na mamlaka ni wewe.
Yesu,
Wanao wanakuja mbele zako Jehova, maana amefahamu andiko hili Bwana.
Yesu, Yesu,
Naomba Yesu mwana wa Mungu katubadilishe, ukatutakase mfalme wa amani, ukatufanye viumbe vipya katika madhabahu haya Jehova, ukafinyange mioyo yetu, ukafinyange tabia zetu, ukafinyange mawazo yetu, ukafinyange maamuzi yetu, kila tunalolitenda Bwana Yesu, tukakuinue wewe Jehova.
tubadilishe, tutakase. Yesu, Yesu, finyanga Bwana, finyanga Bwana, finyanga Bwana, finyanga Bwana. Yesu, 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 Yesu,
Tusitende kwa kutaka, tusitende kwa kujua, bali Bwana Yesu ukachukue nafasi katika maisha yetu.
Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu unaweza, unatosha. Kule majumbani tawala, kule majumbani tutetee, kule majumbani tupiganie, ukatupatie hata hekima, ili Bwana tukaishi sawa sawa na mapenzi yako.
Unaweza Bwana, tawala, tutetee, tupiganie. Yesu, Yesu,
Hasira imefananishwa na upumbavu.
Yesu,
Baba, tumekuwa wapumbavu muda mrefu.
Yesu, tuondolee, tuondolee, tuondolee jina la Yesu Kristo.
Tuondolee upumbavu Bwana, tuondolee upumbavu Yesu, tuondolee Jehova Jireh, katika jina la Yesu. Baba, tupe mioyo safi, mioyo safi Bwana, mioyo safi kwa waume zetu, mioyo safi kwa ndoa zetu, mioyo safi kwa familia zetu.
Tupe Bwana, tupe Bwana, tupe Bwana, tupe Bwana, tupe Bwana.
Asante Bwana Yesu. Ibada yote naiweka mikononi mwako, itawaliwe na nguvu zako, uwepo wako ukazidi kwa juu yetu, kwa kila kipindi tawala, kwa kila nafasi tembea, kwa kila kitengo Yesu jitukuze, maana unaweza na unatosha.
Asante Yesu. Bwana. Yesu. Yesu. Tembea, tutukuse. Yesu.
Asante mfalme mwema, asante Mungu wa uwezo, asante Mungu wa mamlaka, asante unayetosha.
Yesu. Asante Yesu.
Baba, tawala ibada hii, iongozwe na nguvu zako na uwepo wako Bwana ukachukue nafasi.
Asante. Tawala. Yesu. Yesu.
Baba, tutakapofika tamati ya ibada hii, sifa na utukufu itakuwa ni kwako.
Yes.
Yes.
Kwa Yesu Kristo tumeomba tukishukuru.
Amen.
Amen.
Ayo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni waimbaji. Karibuni kwa sifa kidogo tukaribisha watoto wetu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hakika inapendeza siku ya leo kusimama pamoja nanyi.
Amen.